Ni Front Page Recap. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika Mwigulu afichua upigaji mamilioni vigogo wanne, aagiza wasakwe popote walipo, wasimamishwe kazi na kuchukuliwa hatua za kisheria. Habari ukurasa wa pili. Kihongosi asema uwekezaji wa mitambo hewa tiba umewaokoa Watanzania. Bei ya mafuta soko la dunia ya shuka. Wachumi walonga. Waandishi wa IPP Media wang'ara tuzo za EJAT 2025 na watatu wafariki dunia, wanne wajeruhiwa ajali ya lori na basi. Gazeti Mtanzania Leo, kazi ni kipaumbele chetu, limeandika benki ya TADB yawezesha wafugaji wadogo 92,831 ni kupitia mradi wa maziwa wa TI3P. Mradi wawezesha mikopo ya bilioni 42 sekta ndogo ya maziwa. Vikundi vya maziwa vinakusanya lita 25,664 kwa siku. Tanzania yashiriki mkutano wa Benki ya Maendeleo Afrika. Waziri wa fedha ataja mafanikio ya SGR. Naibu waziri wa maji ampongeza Dr. Rweikiza kwa kufuatilia shida za wananchi wake, na mwalimu adaiwa kuua mwanafunzi wake na kutoweka Kilolo, Iringa. Gazeti Mzalendo limeandika Mwigulu aagiza waliokula milioni 500 wazitapike, ni watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Manyoni, ataka polisi kuwaweka ndani, na agiza wakamatwe na wawekwe ndani wasitoke mpaka milioni 500 hiyo iwe imerudi. Hizi fedha za serikali lazima zirudi, asisitiza PM Mwigulu Lameck Nchemba. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili. Dr. Migiro akoleza safari ya maridhiano. Msako mkali watuhumiwa mauaji mtumishi Ruwasa. Upande wa juu Mzalendo limeandika unyanyapaa dishi limeyumba, tishio jipya. Hii ipo katika ukurasa wa tatu. Madhara ya vinywaji vya kuongeza nguvu na ajenda ya urais 2030 na kauli za viongozi. Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, limeandika serikali inaendelea kusimamia mageuzi ya kidigitali, asema VP Hemed. Wajumbe wahimiza kuharakishwa utafutaji mafuta gesi. Wanafunzi 14 chuo cha mafunzo waachiliwa huru. Polisi yakanusha taarifa za mwinjilisti kupigwa kuua. Upande wa juu Zanzibar Leo limeandika CDC yashtushwa ongezeko wagonjwa wa Ebola DRC Uganda, na uchumi wa buluu kutekeleza miradi ya bilioni 193. Chanoga Agrovet ni serikali ya pembejeo za kilimo na wanakutangazia punguzo la viuagugu visivyochagua pamoja na dawa za kuua wadudu. Pia wana mbegu bora za mahindi, mbegu bora za matikiti, mbegu bora kabisa za nyanya za hybrid kama vile Mkombozi, Bansali na Kipato, na pia wana mbolea za majani, mashine za umwagiliaji za water pump pamoja na mipira ya umwagiliaji. Wanatoa ushauri wa mazao mbalimbali na kutembelea mashamba. Na katika kipindi hiki cha mavuno ya ufuta, Chanoga Agrovet wananunua ufuta kwa bei ya juu kabisa kutoka kwa wakulima. Nambari zao za simu ni 0784 90 75 35. Gwiji la habari Habari Leo Jumapili limeandika Dr. Mwigulu awasha moto, aagiza watendaji wanne kusimamishwa kwa kuchota milioni 500, awataka madiwani watumikie wananchi, waache kuwaza vyeo. Zaidi ni katika ukurasa wa pili, na kuna habari picha ikimwonyesha Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba akikagua mradi wa mnyororo wa thamani wa korosho katika kiwanda darasa cha kubangua korosho kilichopo katika kituo cha zana za kilimo na teknolojia vijijini Masigati wilayani Manyoni mkoani Singida jana. Wabunge wataka kodi ya ardhi ikatwe kupitia luku. Tisa wafa ajali za barabarani Mbeya Pwani ni katika ukurasa wa nne na ukurasa wa 20. TSN yatuzwa utii wa sheria tasnia ya habari. Tanzania ya ng'ara kwa amani Afrika. Mtaalamu wa shirika la UNODC apongeza utulivu wa nchi. Habari kamili ukurasa wa pili. Upande wa juu Habari Leo limeandika Kiswahili chatangazwa silaha mpya kukuza uchumi. Daktari aonya mawazo hasi yanavyoua taratibu, na nchi 30 zathibitisha ushiriki maonesho ya Sabasaba 2026.
Gazeti Biashara Leo limeandika TADB yatoa ruzuku ya bilioni 1.4 kwa wafugaji wadogo 1216, wamo pia wanawake 397, yawezesha pia ununuzi wa mitamba 3330, ina thamani ya shilingi bilioni 11.09. Tanzania yashiriki mkutano wa Benki ya Maendeleo Afrika AFDB. Serikali yaendelea kuimarisha uchumi wa viwanda Londo, na BRELA yatoa mafunzo dhana miliki manufaa jijini Arusha. Mwananchi Tanzania limeandika msajili alivyotonesha kidonda Chadema, awalima barua ya pili ndani ya siku 20, akitishia kusimamisha usajili wa chama au kukitoza faini. Ni wakati wakiinuka baada ya kusimamishwa na mahakama kufanya shughuli za kisiasa kwa siku 309, wafanya tathmini uharibifu wa mali. Habari ukurasa wa pili na watatu. Dr. Mwigulu ashtukia upigaji manyoni, bei ya mafuta kushuka soko la dunia, ajali za ua watu 9 Mbeya Pwani, mwenyekiti wa bodi mstaafu MCL afariki dunia, na simulizi saa za mwisho bodaboda aliyejirusha daraja la Kijazi. Raia Mzalendo limeandika TADB yaboresha viwanda 17 vya usindikaji maziwa, waziri wa fedha ainadi SGR mkutano wa bodi ya magavana wa benki AFDB, Mtatifikolo aendelea kuchanja mbuga jimbo la Isimani, Vunjabei ampigia debe, na BRELA yatoa mafunzo dhana ya miliki manufaa Arusha. Mhanza Enterprises ni mahakama ya viatu, wanauza viatu vya kike, vya kitoto, vya watu wazima na vya kiume. Wanauza viatu kama vile gumboot, moccasin, kubazi, sendro za aina tofauti pamoja na yeboyebo. Bei zao ni rahisi sana, wanauza kwa jumla na rejareja. Nambari zao za simu ni 0685158386. Gazeti Mwananchi Huru limeandika mwalimu mkuu amteka mwanafunzi wake Iringa, kisa ni ugomvi na baba yake wakidaiana fedha, ataka kikombozi cha shilingi milioni 1 amwachie. Mwanafunzi akutwa amefariki na yeye kutoweka. Mradi wa usindikaji TADB waanzisha vituo 23 vya ukusanyaji wa maziwa, yanufaisha wafugaji wadogo 92,831, ni pamoja na wadau wa mnyororo wa thamani wa maziwa. Wizara ya Fedha yataja hatua zilizopigwa na Tanzania sekta ya usafiri kupitia SGR. Upande wa juu Mwananchi Huru limeandika serikali ya saini mkataba wa ubia na kampuni za Grafika na Eminent, na Manyerere asema Ngorongoro ni moyo wa ikolojia ilindwe. Top 5 Pub and Lodge ni kiwanja kipya kabisa cha burudani pamoja na malazi. Kwenye upande wa lodge vyumba vyao ni self contained, lakini pia vina AC pamoja na TV screen ndani, na ukilala pale asubuhi unapata free breakfast. Lakini kwenye upande wa pub ni ukumbi ambao unaweza kupata vinywaji, chakula pamoja na burudani za aina tofauti. Pia ukihitaji kuandaa birthday party, show za mziki, unaweza kufanya hivyo chini ya usimamizi wa mameneja. Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani kubwa limeandika vita ya ubingwa, Simba yatoa msimamo, yapendekeza mawili bodi ya ligi, Wydad yapiga hodi Yanga ni katika ukurasa wa pili. Maeneo ya kula bata kombe la dunia 2026 zikiwa zimebaki siku 11, hii ipo katika ukurasa wa 12. Na fainali ya acha gumzo ni ile ya Arsenal dhidi ya PSG kirafiki leo Jumapili, Marekani dhidi ya Senegal 4:30 usiku. Mechi inapigwa katika uwanja wa Bank of America. Hii ni Front Page Recap. Mimi naitwa Kuddoz.